Kwema bwana.
Naona ka sura kabashasha mzee baba.
Tabasamu wanasema uficha mengine ambayo mengine hata kama kuna machungu ndani unapoachia tabasamu sio mbaya, nuru uso unang'ara.
Unanikumbusha Mr Blue bwana na mwamba mmoja anaitwa Steve Tabasamu.
Kitambo fulani iko.
Mwamba unatabasamu.
Tabasamu bwana ndio kila kitu.
Ya kitambo fulani. Wanasema mziki wa zamani ulikuwa na nguvu sana tofauti na saizi. Wewe kama mdau wa mziki unaizungumziaje?
Hilo naweza nikasema la ukweli. Kwa sababu ni vipi? Mziki wa zamani kwanza wengi mtu alikuwa anafanya kitu anafanya kutoka moyoni. Unajua? Yaani anafanya kweli unaona yes amefanya. Ila sasa hivi bro, mziki sasa hivi biashara. Kwa sasa hivi yani watu wanaangalia kwenye soko kinatakiwa nini. Kama tuwachezeshe kwenye kaito tulicheza sana hapa kati kuna kumbuka. Tunaenda tukamia huku tunaenda sasa hivi tuko kwenye mapiano.
Naenda.
Watu tunacheza mdundo hata kama unachoimba uelewi.
Baba Levo bwana anatoka kambi ya WCB lakini anasema kwenye mapiano hapo hapo ulipozungumzia anasema yeye mapiano yake bora ya muda wote ni Teacher ya Harmonize. Vipi wewe kwa upande wako umesema mmecheza sana mapiano, wewe mapiano yako bora ni lipi?
Kwa Makonde, kwa mapiano mimi naweza nikasema ndo master kwa Bongo.
Kwa nini?
Yaani ukiangalia jinsi anavyoenda na beat, alafu hata ile style yake ya mapiano anavyopiga, oya utaenjoy. Utaenjoy nakwambia kweli.
Wewe ni mmoja wa watu ambao una enjoy ya mapiano pia ya bwana Makonde.
Makonde hata kama hujacheza kimwili utatikisa kichwa tu. Jamaa mimi napenda kumuita fundi. Yaani yeye ni teacher, kwa hiyo sisi tunamaliza kumuita fundi. Jamaa anaweza.
Bahati nzuri alionayo bwana Makonde bana ni kwamba asilimia kubwa watu ambao wanamfuatilia ambao wanamuhusudu huwa wanamkubali kinoma noma. Ila pia wanasema asilimia kubwa watu wanaomshabikia Harmonize ama Makonde ni wauni wengi sana yani. Vipi lina ukweli?
Sidhani.
Wewe sio muuni?
Hapana. Mimi ni pastor ajaye.
Awe.
Serious.
Au ndio?
Mimi ni pastor ajaye. Sema unajua katika umri unaokuwa nao utafutaji kidogo kuna mazingira unajikuta unajiweka.
Unajiweka
Hivyo. Ila kwenye uhuni hapana.
Hamna kabisa. Yes, ya, lakini pia kwenye positivity pia katika kitu ambacho wanamsifia ni kwamba vijana wengi watafutaji wanampenda kwa sababu ni kama anaimba kuwagusa wao. Wewe ni nyimbo gani ambayo unaweza kuhisi aliimba Harmonize kwa na kugusa moja kwa moja?
Amo, mimi labda nirudi nyuma kidogo. Ukiangalia kwenye ngoma ambayo inanigusa. Ukianzia kule kwenye matatizo. Ile ngoma unajua inaishi mpaka leo mzee. Yaani ile hata ukisikia leo unaona yes, hapa mwamba aliimba.
Matatizo.
Matatizo sio poa.
Kwa kila mtu.
Hatari. Uyakwepi. Yaani mwanangu matatizo yakwepi. Inategemea kila mtu anakuja kwa uzito gani kwake. Hivyo ila yapo.
Kuna wewe unayo?
Kwa Babu.
Ulishawahi kupita?
Ukisimama kama kijana. Kama kijana huwezi kuyakwepa katika harakati za utafutaji. Naweza nikasema yapo mengi.
Moja wapo. Au jau. Vijana tuna misala mingine ambayo hatuwezi kusema bwana.
Ingawaje na kwa sio mibaya ila wakati mwingine ndio hivyo nayaacha tuache yapite.
Lakini kuna baadhi ya moments ambazo huwezi ukazisahau.
Yeah.
Moja hapo.
Matatizo yapo. Ingawaje nategemea na kujaje, yapo mengine ya kifamilia. Unaweza kusema sio vizuri kuyaweka hadharani. Yeah. Kuna mengine unapitia wewe mwenyewe, unaona anyway, acha tu niache kama ilivyo. Ila ukweli ni kwamba matatizo yapo. Yapo. Yaani kwa alivyosema hamna binadamu kamilifu. Yapo, mimi naamini yapo. Kwa hiyo hata ile ngoma ukiangalia kwanza, yani unaposikiliza yani unajichukua mbona kama nimeambiwa mimi hivi. Alafu mbona jamaa alichoimba kama yani inakugusa wewe mwenyewe. Hivyo kwa ile ngoma mimi naikubaliki sana. Alafu kingine Makonde. Jue asikwambie mtu, Makonde ile sauti ni OG, yani hata ukikutana naye hivi akaimba hivi mwamba anaweza. Acha.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao umeshatoa 100 kwa 100 kwa mwamba.
Kwa Makonde asilimia zote. Alafu kingine tunachokipenda kwa yule mwamba, usubutu. Jamaa anajiamini. Yaani hamna kitu kizuri kama kujiamini. Kwa sababu umesikia nikwambie bro, hamna kile kitu kipo hivi.
Hapa sasa nimekuwa, si ndio? Upo kwa wazazi wako. Hapa sasa nimekuwa, inatakiwa nikafanyeje? Nikajitafute. Oya, ile ni hatua kubwa sana unajua. Kwa hiyo mimi nampa pongezi. Ameweza na anaenda mpaka leo kweli ameweza kusimama. Pongezi kwake.
Hapo hapo umezungumza point kubwa sana kwamba kipindi ambacho amejiona yeye amekuwa na anaweza akaenda kutafuta experience maeneo mengine ama anaweza akajitegemea, ndio kipindi ambacho iliibuka matatizo mengi sana, misala hapa na pale, wengine wakasema hawezi kufika popote, atapotea. Unalizungumziaje kwenye ile moment katika hali ya kawaida, ama unawaambia vipi vijana ambao wanaweza kupitia labda hiyo issue ambayo wanatoka home, unaogopa maisha na hivi, kupitia story ya Harmonize una kipi ambacho ulijifunza?
Kwanza labda niseme mimi wakati anatoka, kwa sababu mimi tangu ilivyotoka ngoma ya Yola namfuatilia mpaka leo. Yaani mpaka hivi leo. Tangu za nyuma, sio kama tulikuwa tuzijui kuna kidonda huko sijui zipogo, ila Yola si ndio ilikuja kumleta zaidi mjini. Umeona? Mimi sikuwa naamini kuwa hataweza. Hivyo yani. Mimi nikasema kwa sababu mziki anaoimba mshikaji, anaimba ule mziki ambao unatoka ndani, sauti anayo, ana uwezo na anaandika. Kwa nini asiweze? Tungekuwa na wasiwasi kama Mwamba labda anaandikiwa au anashikwa mkono ile sana. Lakini Mwamba anachola. Mwamba ana sauti, anaimba. Ana melody kali. Atafelije bro? Kwa mimi nilikuwa naamini lazima ataenda, na lile ni funzo kwa sisi vijana kwamba inapofikia hatua na wewe inabidi usimame wewe kama wewe. Yaani sasa pale na yeye alitoka kuwa mtoto, sasa hivi kasimama kama baba na ana familia pia. Umeona?
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Kuna Kili pale, kuna kina Chidi. Wana afu najua jamaa ameweka pia vichwa. Sana. Jamaa ameweka vichwa. Kwa sababu ukiangalia pale kwenye ile Konde Boy Music Worldwide hamna mzembe. Hamna mzembe. Kama ngoma inayoenda mwanangu Kili nini inaitwa Nivumilie kama sikosei. Ah! Ile ngoma ile mbona kama tunaishi nayo hivi.
Nivumilie. Kuna mtu anatumiwa hiyo nini?
Ya, inawezekana ina ukweli hiyo kitu.
Kuna shemeji yangu anaambiwa avumilie nini?
Ndio hivyo, avumilie kwa sababu avumilie kidogo, kinachopatikana kitakuja tu. Wakati mwingine inabidi tufinye kidogo hapa ili kuwekeza kwa ajili ya kesho.
Brother, mi kitu ambacho nakipenda kutoka kwako ni kwamba unafuatilia mziki na unaujua vizuri. Kwanza hongera sana kwa hicho kitu.
Shukrani na shukrani.
Unajua tumekutana na watu wengi wanafanya nao interview, wanaambia mimi nampenda Harmonize. Kwa nini unampenda? Ah, kwa sababu nampenda tu, lakini kwa upande wako nimependa kitu kimoja kwamba una fact. Sawa, Tanzania tuna wanamuziki wengi sana, ndio hivyo namuhusudu Harmonize. Na ukisema ukipewa nafasi ya kuzungumzia mziki wetu kwa ujumla, wasanii gani ambao hawawezi wakakosa kwenye playlist yako na kwa nini?
Labda mimi niweke kama niseme tatu bora, ambapo hapo kwanza
Harmonize kwa sababu tumeshamzungumzia, mtoe kabisa, afutaja watatu wengine.
hapo naishi kwa Roma Mkatoliki.
Zimbabwe.
Mzimbabwe, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana hip hop. Afu kitu ambacho hujui naandika pia.
Awe.
Oh. Pili, yes, napenda R&B anayofanya Juma Jux.
Kumbe. Jux, okay.
Yeah, hivyo yani.
Kwa Jux hapa tutarudi.
Na watatu namfaa namkubali mtu mfupi.
Nani?
Stamina.
Shore Boys.
Shorobwenzi. Watu hawajui kwa nini mwana Shorobwenzi, unajua maana yake?
Nisielewi, labda nitoe leo.
Shorobwenzi, shoro ni ndege. Kwanza nikwambie hivi.
Awe.
Ni ndege ana kibwenzi fulani hapa juu. Umeona? Kwa hiyo ile Shorobwenzi yeye kalichukua lile jina kama kilivyo kwamba ni shoro mwenye nini? Kibwenzi. Umeona? Hivyo yani.
Mwana anatufunga huyu.
Kweli tafuta interview naye muulize, afu mwambie kuna mwana alisema hivyo.
Awe.
Kweli, yani
Umenitoa tongo tongo mwana, kweli zilikuwa sijui kabisa maana hiyo.
ndio ipo sasa, ndio ile Shoro Bwenzi hivyo yani.
Design kama unakaa Rostam hivi mwanangu. Tuashumu hapa umetaja wawili tayari, maana kuna Roma na Stamina of course, even though ni independent artist na wanafanya muziki kivyao, lakini ni Karostam fulani. Haya sawa, hongera kwa Jux bwana. Amezua gumzo sana juzi kati hapa.
Mwenyewe na nimeiona kweli hiyo kitu kuhusu ile gumzo, ila ningependa kwanza labda tuzungumzie mziki wake zaidi.
Blaza umeniweza. Ni kitu kizuri sana. Unajua sometimes mashabiki tunajivika kwenye maisha ya watu, tunasahau kwamba naye ni binadamu kama sisi tulivyo. Hongera kwa kutambua kwamba wewe unashabikia mziki wake sio maisha yake. Ni kitu kizuri sana.
Ya, ndio hivyo, kwa sababu ukienda mimi naweza kusema ni mwana hip hop zaidi, ila kwa nini nimemuelewa Jux? Jux ana mziki fulani hivi. Yaani unaweza ukasikiliza na mtu alika lolote, ingawaje anaimba sana mapenzi, Ila kwa kiasi kikubwa ngoma zake katika nyakati tofauti huwaga kama zinanigusa fulani hivi. Mfano kama hii nimalize hii ngoma ya juzi ya nini, sina neno. Da, ese. Acha tu.
Ya kugusa sina neno.
Tuliishi mle mle, ingawaje ndo alishapitaga hivyo yani. Maisha mengine yaendelee.
Awe. Baba uliimbiwa mle ndani.
Ila kwa asilimia kubwa sana.
I say.
Yani tulikuwa tunaishi mule mule yani ya hapa mpaka wanasema da. Sasa Juma mbona kama lenga mimi, ina maana mimi ndo nilimpa idea hii ngoma au mbona?
Kanilenga mimi. I say.
Kwa ndo hivyo, ila mimi kifupi naishi yani style yangu kubwa ni mziki, na upenda mziki na napenda mziki mzuri. Kwa sababu hapo kuna wengine sijataja, ila anampenda Fidi, nampenda mtu mmoja anaitwa Yankila. Tuna wengine wanakuja hapa kina Lunya, kina Rapture hivyo, na kuna wengine ambao bado hawajaenda sana kina Disaster. Disaster.
Mwamba yule.
Unaona? Mwamba sana.
Sema ni shule inayojitegemea.
Ile ni shule inajitegemea, ile nimshauri kitu kimoja. Asiwadisi wakubwa.
I say brother.
Asiwadisi wakubwa kwa sababu ili ukitaka ufike waliotangulia kwenye ile njia, wakati mwingine unahitaji msaada wao, walifikaje na wewe ulifike pale. Hivyo namkubali sana, ila
Asiache asidisi
usidisi wakubwa. Fanya kitu kizuri, wakubwa watakusupport, naamini hivyo.
Kitu kizuri sana. Bana, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, binafsi na enjoy sana kupiga story na huyu mwamba hapa, sababu anaujua vizuri mziki, lakini pia amechangamka vibe la maana. Wewe pia unapenda kushare na sisi stories za mziki na entertainment kwa ujumla, piga namba iko chini hapa, utasogea sehemu yoyote uliopo katika jiji la Dar es Salaam. Sasa mwamba kwa sababu ana uwezo wa kucheza na maneno na kuongea, mimi namwacha azungumze na wewe shabiki mwenzie wa muziki, nini anakiona kwenye mziki wetu wa Bongo Flava kwa sasa na kipi kifanyike ili tuende mbali zaidi. Brother, karibu. Bwana, ushauri wa wadau wa muziki kama nini ni muhimu sana.
Kwa kwanza nahisi sijatambulisha jina. Mi naitwa Eli Boy. Wenyewe wananijua hivyo, au Elia Master. Kwa mziki wetu sasa hivi kwanza umepiga hatua niseme, na upo na wasanii sawa, mziki ni biashara, la tupunguze skendo. Skendo zingine zinakuwa sawa ili labda hujatajwa muda mrefu ili uende, lakini zinakuwa mpaka kama zinavuka maadili. Hivyo tufanye mziki mzuri, mashabiki tu enjoy. Kuna wengine ujue mziki yani ndio furaha yetu hivyo yani. So mimi nawashauri mashabiki, tupo tunasubiri kazi zenu nzuri. Shout out.
Maisha yaendelee. Umeongea kitu fulani kizuri sana, samahani na kurudisha nyuma kwenye scandals. Wanasema kiki zinachangia ama zinasaidia kufanya mziki wetu upae zaidi. Wewe kwako kama mdau wa mziki na ambaye ni tuseme unaishi mziki, unalizungumziaje?
Kiki inachangia pia, inaweza kukuharibu au ikakusogeza. Mimi naamini iwe ni kiki yenye maadili na maslahi kwa wewe, kwa sababu inafikia kiki nyingine. Yani unajua kuna baadhi ya kiki, huu mziki unaweza ukachukulia kwamba anakusikiliza vijana tu, lakini kuna watu wazima pia wanafuatilia mziki wako. Lakini inapofikia hatua umefanya, yani umetengeneza kiki ambayo haipo kimaadili, haina maana, kuna mashabiki unapunguza. Amini kwamba anaona da, huyu mtu mbona tulikuwa namuona kama kichwa, alafu kumbe ana mambo fulani ambayo sio. Kwa hiyo mimi naona tengeneza kiki au ifanye kazi yako yenyewe iwe kiki, ngoma itaenda. Babu, toa ngoma kali, nani hatacheza? Hata kama ulikuwa hujulikani utaenda tu mjini. Umeona? Kwa hivyo bana.
Kwa maana tunachomisi ni mziki mkali.
Ya mziki mkali. Sasa hivi angalau katikati hapa kama kidogo mziki ulienda zaidi, ulihamia kwenye skendo kuliko mziki mzuri. Umeona? Tufanye kazi nzuri, sawa. Kuna skendo zipo, unajua msanii, maisha ya kisanii, chochote utakachofanya kitatakiwa tu kiende. Kwa hiyo ni kumakini, kuishi vizuri, kujielewa mimi ni star sasa hivi, inabidi nifanye kitu kwa sababu mimi ni kioo cha jamii, nifanye kitu hata ananitazama aige iwe nini vizuri kwa jamii, ila sio tu unafanya ile mradi skendo kuonekana. Naona haileti maana.
Oya mwanangu we, Roma huyu hapa. Na anakuja anakusalimia hapa. Mwanangu vipi, shwari shwari, utamwambia nini?
Yaani kwanza nikafanikiwa kukutana naye huyo hapa Roma Mkatoliki. Kwanza yani sijui nahisi mpaka nitaishiwa maneno ya kuongea. Ila nitatamani nimwambie, hebu bro, mwanao mimi naandika, afu naandika muziki wa hip hop unaofanya wewe. Hebu katika hii nitakachokuomba, hebu chukua hii hapa daftari langu, hebu pitia hata mistari mitatu minne, tia kwenye ngoma yako. Kwangu ni faraja kubwa. Mwamba namkubali sana, kile ni kichwa. Alafu ngaje kuna kipindi nilitakaga nipate nafasi kidogo apunguze kwenye siasa.
Aandike mziki mzuri tu enjoy. Umeona? Kwa sababu kuna baadhi ya ngoma anaweza kawa anatoa. Wewe huwezi ukaenda unavimba mtaani unaimba, unajua kabisa isije kaniletea balaa.
Kwa ilifikia kipindi kwamba baadhi ya ngoma za Roma Mkatoliki ilikuwa zinawatia hofu mashabiki zake kuzimba.
Ya, ni kweli ilikuwa ipo kwenye siasa zaidi, alafu yani kidogo ilikuwa inatia wasiwasi, lakini akituimbisha kwenye mziki mzuri, ona kama ilivyokuja kwenye Rostam. Ona hii ngoma kaka ni tuchati. Oya, utajua hii hapa kweli kuna vichwa. Kwa afu uzuri wamekutana watu wawili ambao wanaweza.
Yeah.
Ndio hivyo.
Mwanangu, shukran sana.
Nashukuru baza.
Blaza, nikiwa na jambo lolote la music tutakutafuta.